Wanasimba wenzangu wa Tanzania kwa ujumla wanaoipenda Simba, kwanza nitoe shukrani kwa bodi ya Simba Sports kutupa kile ambacho tunakihitaji wanasimba kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wetu. Sasa kilichobaki ni kwetu sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Ni waombe wanasimba popote ulipo, hebu tujenge uwanja wetu, Simba yetu, uwanja wetu. Sasa ninaomba kila mwana Simba unajiona wewe kwamba wewe ni mnyama, basi hebu tujenge uwanja wetu. Naona kila kitu kimekaa sawa. Ukiangalia kwenye app zetu za Simba Sports Club, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kumeonyesha jinsi ya kuzituma pesa. Tuma pesa yako kuanzia shilingi 1,000, 2,000, 3,000 mpaka milioni, mradi tujenge uwanja wetu. Tuhakikishe tunafanya ukubwa wa Simba. Tunataka tuwaonyeshe Watanzania na Afrika kwamba ukubwa wa Simba ndio huu. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, yani ikiwezekana ikifika mwezi wa 6 mwakani, basi Simba tuanze kufanya mambo yetu. Yani inatakiwa sasa tujenge uwanja wetu na sisi tujibwede, tujidai, tuonyeshe ukubwa wa Simba, kwa sababu ndio ukubwa wetu tulionao. Hakuna mtu mwingine wa kutubeba zaidi ya kujibeba sisi wenyewe. Tuna 52%, mwekezaji ana 49. Sasa zile 52 ndio za kwetu sasa, za kufanya kila kitu ambacho kinatakiwa. Mimi na wewe, wewe na yule, mwambie mwenzio, tuna Simba yetu, uwanja wetu, tuujenge uwanja, tupambane kwa kila kitu. Usiogope, sio kwamba leo umetoa kesho ukashindwa kutoa. Yaani wewe ukipata tu weka, ukipata weka, wewe weka tu unavyotaka wewe. Unaweza ukashangaa kwa mwezi, umeichangia Simba milioni, umeichangia Simba 50,000, umeichangia 100,000. Unavyoweka hivyo hivyo, kama unaweka kwenye kibubu. Tuyache maneno ya watu, tuache nini? Sisi ndio wenye Simba yetu. Vaa jezi yako, endelea kuvimba, vimba na Simba yako. Tujenge uwanja. Tunahitaji uwanja wa kutosha, tunahitaji uwanja mkubwa, tunahitaji na sisi sasa tuonyeshe ule ukubwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaombe wana Simba popote ulipo, nje ya nchi, ndani ya nchi, hebu basi tuma pesa yako kwenye akaunti zilizotajwa, hizo namba ziko hapo, weka mzigo mule ndani. Ikifika wakati tutaanza kuona sasa yale mambo yetu ya uwanja. Tunataka tuanze kutumia na sisi uwanja wetu. Tumechoka. Kama uwanja wa mazoezi tunao, kwa nini tusiwe na uwanja wetu mkubwa wa kucheza? Tunaweza tukacheza dabi na mashindano ya kimataifa. Ndio maana ya Simba nguvu moja. Hatuhitaji mtu mwingine aje atusaidie sisi wana Simba. Tunahitaji sisi wana Simba tujibebe wenyewe. Tuendelee kuwashukuru bodi kwa sababu wanaendelea kusimama na sisi. Bodi imesimama na sisi, sisi tuko nyuma ya bodi, sisi tuko nyuma ya Simba. Tuonyeshe ukubwa wa Simba kuanzia sasa, toka ilipozinduliwa kampeni hii ya kujenga uwanja. Basi ninaomba wana Simba tuendelee kujitoa kwa nguvu, kwa vyovyote vile unaweza ukafanya. Hasa niwaombe maadimini na magrupu yote ya Simba Sports Club, ninaomba kila grupu, kila mtu aonyeshe ndani ya grupu lake ameichangia, amejenga uwanja kwa shilingi ngapi. Tuoneshane message kwenye magrupu yetu maadimini. Na waomba maadimini wenzangu kwenye magrupu yetu, tuko zaidi ya watu 800, tuko zaidi ya watu 3,000 kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Basi ninawaomba maadimini tuanze kuhamasishana kwenye magrupu. Tunataka tuone kila mtu mchango wake, amejenga uwanja kwa shilingi ngapi, ili inapofika mwezi tunafanya tathmini kwenye magrupu yetu. Fulani ametoa milioni, fulani katoa 50,000. Tushindane kwenye magrupu, tuone sasa grupu gani la WhatsApp ndio limejenga uwanja kwa kiasi kikubwa. Kuanzia sasa ninawaomba magrupu ya WhatsApp, sijui mambo ya Instagram humo, tuendelee kuisapoti, tutangaze Simba yetu, tujenge uwanja. Simba yetu, nguvu yetu. Tuna uwezo wa kufanya kitu ambacho kila mtu kitamshangaza katika nchi hii. Narudia tena, Simba yetu, uwanja wetu, nguvu moja Simba.